Mheshimiwa Waziri, nakushukuru. Kwanza mkuu wa wilaya alikuwa anazungumzia local content. Local content mnayo si Mavunde? Mavunde local content ya kutosha. Maana hana zake. Na Mavunde anakuwa MC dunia nchi yote hii. Kasoro havuki mipaka tu basi. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana kwa kunialika na kunishirikisha katika shughuli hii muhimu na adhimu ya uzinduzi wa kongamano la 4 la kimataifa la kitaaluma. Nawapongeza wale wote waliohusika katika kuandaa na kufanikisha kongamano hili. Kazi yenu nzuri mlioifanya inaonekana wazi, na nimeambiwa kuwa kongamano hili lililoanza tangu jana limefana sana. Hongereni, na huu ni uthibitisho wa ubora na weledi wa hali ya juu wa waratibu na waandaaji. Jambo lingine lililonifurahisha kuhusu waandaaji wa kongamano hili ni kile kitendo cha kutoa mwaliko mapema. Nilipata taarifa ya awali ya kualikwa kuja kushiriki kwenye kongamano hili mwezi Februari mwaka huu. You can see it's that far. Yeah. Nimekuwa naalikwa sana, lakini hii mko tofauti kwa sababu wengine wale wanatualika dakika ya mwisho. Kwa hiyo kinachotokea ni taharuki, mtafaruku wa kuona tukio utapunguza nini, utaondoa nini kwenye ratiba uliokushaikubali zamani ili umfurahishe huyu, ili utimize maombi ya huyu mzee ambaye naye unamuheshimu. Sasa amekuja unamheshimu, na mkutano wangu yani bila ya wewe, yani bila ya wewe. Sasa unapata tabu kumwambia, lakini ulikuwa wapi? Wamekushanialika. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana. Nawashukuruni sana TCBE kwa kuleta a new paradigm katika kualika watu kuja kufanya shughuli zenu. Nilikubali mwaliko wenu na niliwaambia wasaidizi wangu waache tarehe 22 Novemba wazi katika ratiba yangu wakati tukisubiri mwaliko rasmi. Maana that was a notice. Na bahati nzuri tarehe 12 Agosti Mheshimiwa Waziri uliandikia barua ya kunialika rasmi. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametujalia uzima na siku ya leo ametuwezesha kujumuika hapa kwa pamoja. Mheshimiwa Waziri, sikusita kukubali mwaliko wako kwa sababu natambua umuhimu na nafasi ya makongamano ya kitaaluma katika kuchagiza tafiti, lakini katika kutoa jukwaa la majadiliano, lakini zote zenye shabaha moja tu ya kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii na nchi kwa shabaha ya kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Na kwa sababu hii ni kongamano la kimataifa, sio tu ya nchi yetu, lakini ya dunia nzima. Natambua pia kupitia makongamano ya kitaaluma kuna mambo mengi ya manufaa yanayoweza kupatikana. Yako mengi, lakini niruhusuni niyataje mawili matatu. Kwanza, kwamba kongamano kama hili linaleta ni fursa ya ya kuibua mawazo mapya, mtazamo mpya na mbinu mpya za kutatua changamoto zinazoikabili jamii. Na hicho ni nini? Ni matokeo ya wanataaluma wa fani mbalimbali wanapokutana, wanapojadiliana, wanabadilishana mawazo, uzoefu na maarifa. Kiongozi wa China wa mwanzo kule, Chairman Mao Zedong, alikuwa na msemo, let the southern ideas contend and the southern flowers blossom. Acha mawazo 1000 yagongane, yagonganishwe, na katika mawazo hayo 1000 yaliyokuwa yakigonganishwa kutachipuka maua 1000 mapya, maua ya maendeleo kwa nchi. Pili, kwamba kongamano kama hili hutoa fursa ya ushirikiano watafiti katika shughuli za utafiti, katika shughuli za kutafuta majawabu ya matatizo yanayoikabili jamii yetu, nchi yetu na dunia. Kwamba mnapokutana hapa, mnapomsikia mwenzako, anapokusikia na wewe unashawishika. Nadhani baada ya hapa nikakae na Muhaji pale tubadilishane mawazo. Baada ya hapo watu watatoka hapa watakubaliana. It is cross fertilization of ideas. And out of that cross fertilization of ideas kunaibuka ushirikiano. Ushirikiano katika utafiti, lakini wakati mwingine mna exchange cards tu, bana, unapotoa publication yako nyingine na mimi usinisahau, this is my email address, please send it to me. Ndio fursa inayotolewa kwa makongamano kama hiyo. Sasa ushirikiano baina ya wataalam na baina ya taasisi zitazaa matunda mema kwa maendeleo ya nchi yetu. Lakini jambo la tatu ni kwamba kongamano kama hili husaidia kukuza elimu, fahamu, ujuzi na maarifa ya wataalamu wetu. Kuna kile ambacho mwenzako anakijua wewe hukijui. Kuna uvumbuzi mpya umefanyika ambao wewe unausikia kwa mara ya kwanza kwenye kongamano hili. Hata na wewe pia umenufaika kwamba umepata mawazo mapya. Yale mawazo yale mapya yanakujenga na wewe, yanakuwezesha kuweza kufanya vizuri zaidi. Lakini nyinyi ambao ni wafundishaji mnapata vitu vipya. Kwa lugha ya siku hizi umepata madini mapya. Umepata madini mapya katika kufundishia na kujifunzia. Lakini vile vile jambo la nne, linapanua wigo wa utafiti pale ambapo mambo mapya yanajitokeza yatahitaji kufanyiwa kazi. Kwamba mtakaa hapa katika mazungumzo yale, hatimaye ndio tutakuja kupata kwenye Policy Brief Lab, tutakuja kugundua kwamba kuna jambo limejitokeza hapa linahitaji kufanyiwa kazi zaidi. So mambo ni mengi, manufaa ni mengi. Lakini hata yale tu ya kujuana, kumbe wewe mwenzangu uko hapa, uko hapa. Lakini zaidi ya hayo ni kwamba yako manufaa yake. Kwa hiyo hongereni sana.